E bana, inakuwaje Director Panka, #thamani sana.
Naitwa Mwanasha Juma, jina la kiusanii naitwa Aisha J.
Naitwa Binti Hussein Athmani.
Faj Said Hamisi.
Athmani Yanga Muhammad.
Naitwa Kibaki
Psycho Charlie.
Binti Chaniro kutoka Moeni Dolphin Arts Production.
Kwenye hii filamu hii nimeact kama ndugu yake Panka, director wa hii movie.
Nimecheza kama Sidawa, ndugu yake Bunge.
Mtiririko wa hii story unaenda vizuri sana na ni rahisi sana mtu kuelewa. Na ile part yenye nimecheza, mi nimecheza kama kwenye gang, Bunge gang.
Nimelipokea kama jambo jingine jipya katika maisha yangu, kwa sababu ni kitu chenye sijawahi kukifanya na sikutegemea kama ninaweza kukifanya, ila naamini kweli kabla hujafa hujaumbika na hujakutana na yote. So nimefurahi kupewa hiyo nafasi na Director Panka wa Thamani. Aliniamini na akaamini naweza kulingana na uzoefu wake yeye kama director. Naamini kuna chenye alikuwa amekiona, ndio maana akanipatia nafasi.
Ndiyo, lazima inipe changamoto kwa sababu sikupata muda wa kusoma, ikanibidi tu nipitie kama nasoma gazeti mpaka mwisho, lakini Mungu alinisaidia.
Haikuwa rahisi vile kwa sababu wakati wa kushoot, yani muda wa kushoot uliwekwa karibu sana, na huko kuweka maneno akilini mpaka uanze kuyatoa vizuri ilikuwa shida, ilikuwa tabu.
Ile focus ambayo watu wako nayo tumejaribu sana, na nimependa kwa sababu pia ni mara yangu ya kwanza, so I'm happy.
Kitu nimependa bana, director yuko vizuri sana, yuasikiza watu.
Kati ya kitu kizuri zaidi ni kuwa naweza nikaeka neno, baadaye director ananiambia basi hilo litumie, hilo hilo linafaa. Umeona? Sasa ni kitu chenye yani nimejivunia nacho na nimekipenda. Kitu cha pili, kama nilivyowaambia mwanzo kuwa mimi ni mgeni kwenye filamu, na hii imekuwa ni filamu yangu ya kwanza kuandikwa pale kwenye script na mimi nikaorodheshwa pale ndani. So hiyo ni kitu yenye nimeipenda kabisa, yani sana tu kuona kwamba nimepewa nafasi kubwa ya kushiriki ile filamu, hususan kwenye hii group tulikuwa zaidi ya watu 20, lakini kipaumbele zaidi kwa mwenye aliandika hii story alinilenga zaidi mimi, ambaye mwandishi ni director. Yeye ndo anashughulika na kila kitu, anaandika, anashuti, ana edit, yani kila kitu hapo, mpaka sokoni anaipeleka.
Yaani hii filamu ni changamoto na filamu ni raha.
Mwanzo nimepata changamoto, mwanzo pale kwenye ngumi nimepigwa kweli sana. Steering yetu anipiga teke la ukweli huku mwanzo. Nipiga sana. Mpaka ngaza kuingia uoga bwana.
Kwenye sini ya ngumi nimepigwa Rijamore na maguvu jeriani.
Nadhani hii filamu nitaikumbuka kwa sababu nimeact nikiwa niko na maumivu kwenye bega. Hapa mahali nimegongwa na siwezi jua ni nani mwenye amenigonga.
Ya hiyo ya kupigwa hiyo, kwa hata director mwenyewe alinipiga fimbo ya huko mgongoni. Alafu huyo kakangu mwenyewe akaniwasha vibao pia vya ukweli ukweli hadi nikalia. Hiyo nitaiangalia sana na kozi nitakumbuka.
Kitu nisikupenda ni sisi wenyewe wakati tuko kwenye scene, kuna wengine hawako serious kidogo.
Na nimeziona tuna udhaifu fulani kwenye kujiamini, yani confidence.
Ukishakuwa mtu mzima bana, kuna vitu vyenye huwa unavitengeneza wewe mwenyewe, kwa sababu unajua hayo ni maisha yako. Hata kama vile umelala leti, kwa kuwa umefikiria yani kuwa mimi nalala saa 7 usiku, kesho siamki mapema, naweza kuamka kama saa 4 saa 5, kwa sababu Yani ushajipangia ile time yako venye naenda. So yale maisha nilikuwa sijajua kuwa kwenye tukishaenda kambi vile vitu viko, umeona. So ni kitu chenye kimenipa changamoto kwa sababu siku ya kwanza mimi najikuta tu nalala late mwenyewe nitamka, lakini kumbe kuna sheria zake bwana pale ndani. Umeona? So kilala late ujue kuamka wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza 12. Sasa unakuta yani kulikuwa na uzito, unaweza ukaamka lakini kuinuka ndio shida. Director ni mmoja, hana msaidizi. Na hii story yeye pia ilikuwa inamuhusu pale ndani, ni lazima apate muda wa kuseti kamera arudi hivi, yani unakuta zile changamoto sasa, unakuta muda unaenda mrefu sana.
Tumetumia muda mwingi kwa sababu hata kule kwengine watu tunatumia kama script kama hii, sisi watu tunatumia 2 days, huwa hakuna kupumzika, huwa ni teketeke. Lakini kwa hapa naona leo tuko na day 5 kutoka tuanze, kwa sababu pia kuna changamoto ya batteries.
Kwenye grupu yetu hatujapata mfadhili yoyote mwenye tunaweza sema kwamba huyu tunamkimbilia huwa afanye hivi na hivi, isipokuwa tu baada ya kupanga hii shughuli nzima mpaka ile siku sauti ya mwisho wa director akasema kesho ndio tunaenda, tukawa bado hatujui hata tufanye nini. Umeona? Tukawa tunajiuliza maswali mengi sana, sasa tutafanyaje, tutafanyaje? Ndipo baadaye tukarudi chini na tukafikiria kuwa kuna mtu mwenye huwa mara nyingi sana anajitolea kwenye shughuli kama hizi, unaonaje tukamshirikisha katika jambo hili? Tukajadiliana na tulipompatia zile habari hakusita. Ilikuwa tofauti kwa sababu jambo kama hili lenye lilikuwa limepangwa muda na siku, ilikuwa kwa mtu mwingine ni apewe ile siku kwa bwana, siku fulani sisi tutahitaji hivi na hivi, lakini sisi tumempatia hiyo siku, sio kwa tumempatia hiyo siku, yani hayo masaa kuwa tunaondoka ndo tunamwambia tumekwama na hichi na hichi, na ni pesa yenyewe hata sisi wenyewe imetushinda. Umeona? Lakini kwa roho yake na kwa imani yake akaweza kufanikisha lile jambo bila hata kuongea chochote yani. Ambaye huyo ni kiongozi wetu wa Kinango Ward, Bwana Richard Itambo. Sisi tunakushukuru sana ndugu yetu mahali kwenye huko, umekuwa na sisi toka mwanzo yani, licha ya kuwa umetusaidia na fare, pia ulitenga muda wako wa kujua hawa vijana wangu waliniomba hichi kitu, walikuwa wanaenda wapi, kwa nini nisiwa visit pale mahali wapo. Ukachoma mafuta tena ukaja mpaka ile sehemu yenye tuko na ukaulizia shida za pale, tukakueleza na isitoshe bado ukatusaidia. So hatuwezi kuwa wachoyo wa fadhila wa kusema kwamba wewe si muungwana. Pia all in all, Director Panka wa Thamani amekuwa akijituma sana, amekuwa akipambana sana, amekuwa akijitolea kwa mstari wa mbele kuonyesha kuwa hata huku mashinani kuna watu wenye wanaweza kufanya hizi kitu, so haina haja mimi niende town. Na amekuwa akijitolea bila malipo, anashoot, ana edit, anaandika story, yani anasimamia mpaka budget ya wale wasanii wenye labda atakuwa nao kwa ule muda. So ni kitu kigumu sana kwa binadamu wa kawaida, lakini yeye unakuta anakifanya kwa roho yake moja, na hakuna mahali labda unaweza ukateleza ukakuta labda anakutenga ama anakuongelea hivi. Atakwambia kwa ule muda wenye huko labda limemkuta ile jambo kwa hasira, lakini baadaye pia atarudi atakwambia hichi kitu nimeongea hivi na hivi hivi na hivi. So ni kitu yenye pia sisi nasi wenye tumejiunga kwake inatufunza. Ningependa tu nitoe wito kwa wale wazazi wenye bado akili zao wanahisi kwamba sanaa ni kitu yenye inapotosha. Ningeomba hayo mawazo waachane nayo, kwa sababu sahii ukiangalia idadi ya watu imekuwa nyingi, ajira zimekuwa chache. So ukianza kumfinyafinya mtoto, labda yuko na kipaji fulani, lakini wewe unataka ende hivi, aliyakuwa yeye yuko na uwezo wenye anaweza kujipatia riziki yake. Hiyo kitu mimi ningeomba tuiache na tuache watoto watumie vile vipaji vyao pia. Haijalishi kuwa ni mtoto wa kike ama wa kiume.
Hii naiona yani si haiko hivyo, ni kulingana vile ndo utajibeba wewe mwenyewe.
Nashukuru sana vile nimemaliza. Asante sana Panka wa Thamani.
Much congratulations to bwana director Panka wa Thamani. Mungu akuweke bwana.
So all in all, tuzidi kusupport Moyeni Arts Production. Nimependa support yenu na nahitaji nguvu zenu zaidi. Kufikia mwisho wa mwaka tukue tumepata subscribers ambao ni zaidi ya 2000, itakuwa ni kitu cha kupendeza zaidi. Kama sijui mwezi mmoja wala ni miezi miwili peke yake tumepata subscribers 400. Tunashindwaje kufunga huo mwaka kwa kupata subscribers 900? Naomba support yenu. Asanteni sana kwa juhudi zenu na kunipambania kuwa director bora. Hashtag thamani sana.